Prezo ameongea vizuri, lakini kuna mahali amemake error kidogo, ndo narekebisha tukisonga. Amesema ati yo maneno ya timu Linda Mwananchi ati wanakuanga na goons. Kama kuna mahali umeona, kama kuna mahali umewahi ona viongozi wa opposition wakitumia viongozi wa two term goons wakienda kwa rally, utoe evidence useme hapa.
Order, order. Sawa, enda kwa point.
Kama unapiga siasa sema kitu yenye iko, usiseme kenye unafikiria. Mi sijaiona watu wa two term wakitumiwa goons. Serikali ya broad base ndio inatumia watu wa one term magoons.
Order, member, order.
Kama huo goon mwenye ako hapo nyuma.
Sawa sawa, endelea.
Alafu maneno ya pili nimesikia ati Gachagua Gachietha ako kotini. Ati anataka sijui billions of money. Hiyo kenye mlikuwa mnabishania na Kasongo hiyo ituhusu. Na mimi najua Gachagua na Kasongo ni kitu moja. Na hii ndio kitu ina confuse Wakenya wenye wanasema one term. Niliwaambia mfuate Kalonzo ambaye ni watermelon. Gachagua hawezi wapeleka mahali. Sasa ameenda kuforward kesi yake kotini, aone venye ataitwa kwa meza. Alafu wale wa Wajaluo mutemu nje ya serikali. So itabidi pia nyinyi mujipange. Ndiyo napinga timu ya power power ya Kinoburu, lakini mkiachana na Kasongo kuisha nyinyi. Menye alikuwa nafanya mnasikia vizuri ni baba na baba yuko. Mkiwachana na Kasongo hivyo ndo hamutawahi pata power mpaka dunia iishe, kwa sababu hao watu pia wanangojea waingie ndani ya serikali na hatutaki hivyo. Ukiangalia watu wa Mlima pia nyinyi mmekaa kwa uongozi muda mrefu bana, mwachie kabila zingine pia ziongoze. Kwani Kenya ni nyinyi peke yenu ndo mnajua uongozi? Haipasi kuwa hivyo, ndo kwa maana kabila zote zinaendanga kupiga kura. Kwa hivyo mambo ya watu wa Mlima kujifanya ati wao ndo wajanja, wanataka wengine watoke wengine waingie. Hata kama niko one time, hiyo maneno sitakubali. Na kama ni hivyo nizama na niende kwa pande ya Kasongo. Hiyo mchezo hatutaki. We Gachagua, tulishakujua we ni mkabila, ulitumia maGen Z wakapigwa malisasi wakijaribu kupindua uongozi. Survivors huku wape empowerment. Hujamalizana na hiyo. Pale kwa parliament ulikuwa unatusi wanawake ati ni malaya, sijui kama uliwapitia wote. Hukutosheka na hiyo, ukaenda ukachukua mali ya ndugu yako. Sasa umechukua mali ya ndugu yako uko nayo, hujatosheka. Sasa unaeneza ukabila Kenya mzima. Huyu Gachagua huyu mtu ni shetani huyu jamaa. Huyu jamaa hadi hapasi kuwa Kenya. Inafaa kuwa arrested niende huko kwa island ama huko kwa ferry na ikae kwa maji huko. Hautaambukiza watu wengine hiyo ukabila yako. Hata Mau Mau mimi sijaiona Mau Mau mkabila. Mau Mau na kuna mwenzako hadi anyoi ndevu. Seneta Methu, apart from kuambia Kasongo ati umuogopi, unyoe hiyo ndevu bwana. Unakaa mvuta bangi. We ni kiongozi na uwezi nyoa ndevu. Sasa kama ndevu imekushinda, uongozi ndio utafanya. Na ndevu ni kitu kidogo. Bwana, watu wanyoe ndevu na watu waongoze watu vizuri. La sivyo tutanyoa hizo ndevu zako na panga. Gachagua, huna nafasi yoyote kwa hii Kenya. Na nikikuona kwa debe, kura yangu napea Kasongo. This time round tunaone 18.
Sawa.